Ujasiri kwamba sasa wameieleza umma kwamba wapo tayari kuwajibika katika majukumu ambayo watapewa. Lakini kwa jinsi ambavyo tumeshuhudia, bado tunapaswa kuwa mabalozi sisi wenyewe wahandisi, lakini hata vyombo vya habari. Tuendelee kuwatia moyo na hamasa watoto wa kike ili kujiunga katika tasnia hii. Nimefurahi kwamba leo hii miongoni mwa wahandisi walioapa walikuwepo wanawake wawili. Wamewakilisha vyema, lakini basi tuchukue nafasi hii kuendelea kuwashawishi na wengine kwamba kama hawa wenzetu wameweza na wengine wengi, hata kiongozi au mhandisi aliyetoka TARURA naye ni mhandisi, kama wapo walioweza, hata hawa vijana wetu tulionao nao pia wanaweza. Kwa hiyo tuendelee sisi kwa pamoja kuwa mabalozi kwamba hakuna jambo gumu, kinachotakiwa ni nia ya dhati ya mtu kuamua kufanya jambo.
Anamaliza shule, anapewa kazi bila kuwa na mwangalizi juu yake, au anapewa mradi mkubwa bila kuwa na mwangalizi juu yake. Si kumtendea haki na si kumkuza, au ni kumkuza kwa njia ngumu. Kwa hiyo ningetoa wito kwa halmashauri zetu, kwa serikali kwa ujumla na kwa watu binafsi kutoa majukumu ya miradi kulingana na leseni iliyotolewa na mamlaka na kiapo, na hilo likifuatwa, matatizo mengi madogo madogo ambayo yanapatikana hayatakuwepo tena.
Kwa majina mimi naitwa Engineer Pendo Douglas Haule. Kwa sasa ni mhandisi pale kiwanda cha saruji Mbeya Cement ambacho kipo Songwe. Ya siku ya leo imekuwa ni ya kipekee, na kwa mimi kama msichana nimekuja kuapa kupewa uhalali wa kuitumikia taifa langu kama mhandisi professional kabisa. Kwa hiyo kipekee namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru wale mahandisi waliokuwa nyuma yangu kunisapoti kuanzia nilipo graduate kutoka University of Dar es Salaam, nikapokelewa kwenye field tofauti tofauti na wahandisi tofauti tofauti ambao walinisaidia kuweza kufuata njia sahihi ya mimi kufikia hii hatua ambayo nimefikia leo. Lakini pia na waasa wasichana wenzangu ambao wanasoma masomo ya science upande wa uhandisi kuwa inawezekana. Kama mimi nilikaa darasani na nikaweza, na nilipotoka darasani nikaenda kwenye field ya engineering na nikaweza, mpaka leo nimefikia hatua ya kuja kula kiapo kuwa mhandisi halali wa serikali na wa taifa la Tanzania.